Na bahati mbaya huu ugonjwa umeonekana wagonjwa wazee hasa wale ambao wana matatizo kadhaa kadhaa ya kiafya, huu ugonjwa mara nyingi umekuwa ukiwadhuru sana. Kwa hiyo mimi niombe kila familia ambayo ina mtu zaidi ya miaka 50 na kuendelea, basi wajitafakari, hata wale ambao wana mashaka mashaka, lakini waone kwamba ni muhimu kumlinda mpendwa wao kuliko pale ambapo atalazimika kuugua, na wao watabidi sasa labda waache shughuli zao nyingine za kufanya kuja kumhudumia, na bahati mbaya akiwa na hali mbaya na maybe na Mungu akaja akamchukua, inakuwa tusije tukajilaumu. Tayari ni kwamba chanjo ipo, kwa hiyo tusitoe nafasi ya mtu kuja kujilaumu kwamba laiti ningempeleka mama yangu, ningempeleka babu yangu, ningempeleka kaka yangu, shangazi yangu au mtu yote yote wa karibu, kwamba labda asingepata haya madhara. Kwa hiyo mimi niombe kwamba chanjo ni kitu cha kawaida na ni hii ni ya kidunia, imepitishwa na Shirika la Afya Duniani ambayo ndio kawaida, lakini wamekuja wataalamu wetu ambao na wenyewe wamesoma kwenye vyuo hivyo hivyo vya huko Ulaya na China na Japani na wapi, na wenyewe wametuhakikisha kwamba iko salama na wote ambao tayari wameshachanjwa wako salama. Kwa hiyo mimi niombe yule ambaye anaingia kwenye haya magrupu matatu ya watu wa zaidi ya miaka 50 au wewe ni mtumishi.
Na naomba vile na viongozi wa dini wenzangu, nadhani ni wakati wa kuhamasisha. Bahati nzuri na madhehebu yote makubwa na madhehebu yote yanayoeleweka yanahamasisha tuchanjwe, yanahamasisha watu wote waje wapate hii chanjo. Watu wengine pembeni pembeni, lakini naomba sana tuwasikilize hawa viongozi wa dini. Mimi sio tu kwamba tumeshaanza. Mimi Jumapili iliyopita nilikuwa hapa Cathedral, nilikuwa nawaambia juu ya chukua kinga na vitu kama hivyo, nawaambia waziwazi kabisa, na hivi vile vile pamoja na chanjo. Hivyo tumeshaanza, sio kwamba tutaanza. Na kwenye mitandao vile vile sisi tunagonga humo humo.